Na moja kwa moja ni kwamba leo ni siku ya mwisho kupokea maoni kuhusu mswada wa fedha kwa kamati ya bunge kuhusu bajeti. Ni taarifa ambayo mtazamaji tunazidi kuifuatilia kwa kina, mengi ya kijiri tutakupakulia. Na tukisonga mbele ni kwamba wakulima wa zao la muguka la wafanyakazi kwenye mashamba hayo wameweza kuandamana wakimtaka Rais William Ruto kuingilia kati swala hilo, japo jana alikutana na viongozi wa kaunti zinazokuza miraa na muguka. Hata hivyo, wenyeji wa kaunti zilizopiga marufuku muguka wameshangilia hatua hiyo. Tumpate mwanahabari wetu Mariana Muli na taarifa hiyo kwa kina.
Ilikuwa mguuni ponye katika barabara ya Embu Meru siku ya Jumatatu, wafanyabiashara muguka wakipinga agizo lililotolewa na magavana wa Pwani. Wafanyabiashara hao waliojawa na hamaki walionyeshwa kughadhabishwa kwao na hatua hiyo.
Ile jeshi yote unaona hapa ni miraa ndio inatusupport.
Deciding that we are going to ban a cash crop that has over 105,000 farmers in Embu alone. In fact, if we follow that chain, we have over a million people affected.
Wakati huo kundi la viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Kilifi wameunga mkono marufuku hiyo, wakizitaka kaunti zingine kupiga marufuku ya uraibu huo kama njia ya kulinda vizazi vijavyo.
Kama mgoka huu ni kitu mnakipenda, uzianeni wenyewe. Si mnasema watoto wenu hawana shida? Uzianeni wenyewe huko. Sisi tumeukataa mgoka, hatuutaki pwani.
Tuko na janga kubwa la madawa ya kulevya. Tumeng'ang'ana miaka nenda miaka rudi liondoke, halijaondoka bado. Kisha hawa wenzetu kutoka huko sehemu za bara wanatuletea tena sumu nyingine kumaliza vijana wetu.
Hapo jana Rais William Ruto alikongamana na viongozi kutoka Embu na Meru na kuelekeza Wizara ya Kilimo kufanya mkutano kutafuta suluhu kuhusiana na swala la muguka. Aidha, kauli iliyotolewa baada ya mkutano huo ni kwamba serikali ya Kenya inatambua mmea huo na sheria yoyote inayotolewa kinzani na hilo ni batili. Mariana Muli, NTV.